Mpenzi mtazamaji wa The LiferiseTV, ninapenda kukukaribisha kwenye masomo yetu ambayo tunaendelea nayo hapa kila siku ya Ijumaa. Kwa namna pekee nipende kuwashukuru kwa namna ambavyo umeonyesha ushirikiano mkubwa sana kwenye wiki yetu moja ambayo tumeanza. Ndani ya wiki moja tumeona subscriber mmeweza kutusaidia, tumeweza tufika subscriber 1000. Naomba uendelee kusubscribe ili masomo haya yaendelee kuwafikia watu wengi. Leo tunaanza kama nilivyowaambia wiki iliyopita, tunaanza mfululizo wa mambo 13 ambayo yanaharibu maisha kutoka ndani ya mtu. Mambo 13 ambayo yanaharibu maisha kutoka ndani ya mtu. Na mstari ambao tunausimamia kama ambavyo nimesema unatoka kwenye kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 21 hadi wa 23. Injili ya Marko sura ya 7 mstari wa 21 na wa 22. Nitasoma. Anasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka: 1, mawazo mabaya; 2, uasherati; 3, wivu; 4, uuaji; 5, uzinzi; 6, tamaa mbaya; 7, ukorofi; 8, hila; 9, ufisadi; 10, kijicho; 11, matukano; 12, kiburi; 13, upumbavu. Akasema haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, yanatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Mambo 13 ambayo tutakwenda kuyajadili, na leo tunaanza na part 1 ambayo inaongelea kuhusu mawazo mabaya. Kwa tumeipa kichwa cha habari kinasema mawazo mabaya, adui aliyoko ndani yako. Anasema kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Yesu hajasema mambo haya yanatoka nje, anasema ndani ya mioyo, ndani, inside, ndani ya mioyo ya watu hutoka, ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Kwa hiyo anachotuambia hapa, tatizo sio nje, tatizo linaanza ndani. Mnajua mawazo yako ndio hufanya maisha yako. Mawazo yako ndio yanayafanya maisha yako. Unajua maisha yako hayaendi tu, mtazamaji wangu. Maisha yako hayaendi tu, yanaelekezwa na mawazo yako. Mawazo yako ndio yanaelekeza maisha yako. Unavyofikiri ndivyo unavyoiona dunia. Unavyowaza ndivyo unavyoiona dunia. Unavyofikiri juu ya ndoa ndivyo utakavyoiona ndoa. Unavyowaza juu ya biashara ndivyo utakavyoiona biashara, na ndivyo utakavyofanya maamuzi, na mwisho wake ndivyo utakavyoishi. Si kama nirudie labda, unavyofikiri ndivyo unavyoona. Unavyofikiri ndani ndivyo unavyoona mambo, na ndivyo utakavyofanya maamuzi. So maamuzi yako yanategemea na mawazo yako. Alafu mwisho unavyoishi, ambao ni matokeo, yatategemeana na maamuzi, na maamuzi yanategemeana na nini? Na unavyowaza. So kama tulivyosema wiki iliyopita, watu wengi huwa wanadhani tatizo la maisha yao ni watu wengine, au tatizo la maisha yao linatokana na mazingira. Lakini ukweli tuliouona ni huu: tatizo kubwa la maisha yako linaweza kuwa linatoka ndani yako. Na kutokana na huu mstari unatusapoti kabisa kwamba matatizo wanayopitia watu wengi hayatoki nje, kama ambavyo tutaona zaidi leo. Mawazo mabaya yatakufanya uone vibaya hata bila sababu. Mawazo mabaya yatakufanya uone mambo vibaya na uone mambo vibaya na unaweza kuishia kufanya vibaya. Mawazo mabaya yanakuua hata kabla hujaanza kufanya kitu. Utaanza kusema mimi siwezi. Hiyo ni product, hayo ni mawazo. Utaanza kusema mimi sifai. Utaanza kusema mimi sina uwezo. Utaanza kusema mimi ni mjinga. Utaanza kusema mimi sio kama watu wengine. Hilo linatokana na mawazo. Kwa hiyo mawazo yana mabaya yatakuua kabla hata hujaanza kukifanya hicho kitu. Kwa hiyo katika ulimwengu wetu wa leo, iwe ni tumesema, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye taasisi, iwe ni kwenye maisha ya mtu binafsi, ukweli bado unabaki mmoja. Matokeo tunayoyaona nje ni zao la kile kilichoko ndani ya mtu. Kwa hiyo kila mafanikio tunayoyaona lilianza wazo. Kila anguko tunaloliona na kulishuhudia lilianza wazo. Kila uamuzi unaobadilisha maisha ya watu kila itwapo leo ulianza kwenye wazo.
Kabla mtu hajaanguka, kabla ndoa haijaharibika, kabla uchumi wa mtu haujayumba, kabla mahusiano ya mtu hayajavunjika, kuna kitu kilichoanza kwanza ambacho ni nini? Ni wazo. Your results are a reflection of your thinking patterns. Your results, matokeo yako ni matokeo ya fikra zako. Mambo mazuri tunayoyaona kwenye maisha ya watu ni matokeo ya mawazo yao mazuri, na mambo mabaya tunayoyaona kwenye maisha, hiyo ni migogoro, ni mawazo. Kushindwa ni mawazo. Maamuzi mabaya unayofanya kila siku ni mawazo. Dhambi ni wazo. Tutaangalia vizuri kadiri siri zinazokuja. Chuki ulionayo ni wazo. Maumivu ni matokeo ya mawazo mabaya. Ndio maana nasema mawazo mabaya adui aliyoko ndani yako. Kwa hiyo chanzo cha matatizo mengi sio mazingira. Chanzo cha matatizo mengi yanayowakabili watu sio watu wengine, ni mfumo wao wa mawazo. Kwa hiyo kabla hujabadilisha systems, kabla hujabadilisha strategies fulani za maisha yako, kabla hujaanza kulaumu watu wengine, unatakiwa kwanza uanze kurekebisha mawazo. Unaweza ukalaumu watu, unaweza ukabadilisha mfumo. Kama hutabadilisha namna yako ya kuwaza, na nitakuelezea leo unawezaje kubadilisha, hutaweza kufika mahali. Kwa nini mawazo ni hatari? Ni hatari kwa sababu mawazo kama tulivyoona ndio yanazaa matendo. Mawazo ndio yanazaa matendo. Kwa sababu Yakobo 1 mstari wa 18 anasema tamaa ikisha chukua mimba huzaa dhambi. Kwa hiyo mawazo yanazaa matendo. Kila dhambi unayoiona sasa hivi ilianza kama wazo. Jambo la pili, kwa nini mawazo ni hatari? Mawazo yanajenga mwelekeo wa maisha yako. Ukifikiri vibaya mara kwa mara, utaanza kuishi vibaya bila wewe kujua. Ukifikiri, kwa hiyo mawazo yanajenga mwelekeo wa maisha yako. Kadiri unavyofikiri vibaya, ndivyo utaanza kujenga mwelekeo wa maisha yako kidogo kidogo. Pia mawazo huunda utambulisho wa mtu. Watu wanakuwa kile wanachokifikiri mara kwa mara. You are the product of your thinking. Jinsi unavyofikiri mara kwa mara, utakuwa utambulisho wako kutokana na aina ya mawazo unayowaza. Kuna mstari mmoja powerful, mstari mmoja mzito sana kwenye Mithali sura 27. Nadhani msikilizaji wangu au mtazamaji wangu unaofahamu. Mithali sura 23 mstari wa 7 anasema, maana aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Hatukubali, lakini ndio kweli. Maana aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Tafsiri ya Kiingereza anasema, for as he thinks in his heart, so is he. As he thinks in his heart, so is he. Maana yake nini? Huwezi kuishi maisha mazuri ukiwa na mawazo mabaya. Unavyowaza ndani ndivyo ulivyo. Mtazamaji wangu, unawaza nini kuhusu maisha yako? Ni kweli unaweza ukalaumu watu wengine, lakini awazavyo, aonavyo mtu moyoni ndivyo alivyo. You cannot rise. Huwezi ukakua zaidi ya unavyojiwazia wewe. Wakati nasoma, naanza kujifunza kompyuta mwaka 2002 Arusha. Yule mwalimu wetu wa kompyuta alituambia hivi, alituambia neno maarufu sana tunafahamu, anasema garbage in, garbage out. Garbage in, garbage out. Chochote unachokiweka kwenye kompyuta ndicho kitakachotoa. Unachokiingiza ndani ya akili yako ndicho kitakachotoka kwenye maisha yako. Narudia tena. Chochote unachokiingiza kwenye maisha yako ndicho kitakachotoka kwenye maisha yako. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku, kama unaingiza mawazo ya hofu, mtazamaji wangu, kama unaingiza mawazo ya chuki, kama unaingiza mawazo ya tamaa, kama unaingiza mawazo ya tuhuma kwa watu, usije ukakaa ukatarajia amani kwenye maisha yako, usije ukatarajie mahusiano mazuri, kamwe usije ukatarajie maamuzi sahihi.
Na wala usije ukatarajie maisha yenye utulivu. Huwezi ukawa unaingiza hofu, unaingiza mashaka, unaingiza tamaa, unaingiza tuhuma, alafu utegemee amani, utegemee mahusiano mazuri, utegemee maamuzi mazuri, utegemee maisha yenye utulivu. Hakuna. Ukweli ni huo. Huwezi kulisha uchafu wa akili alafu utoe uzuri kwenye maisha. Huwezi lisha uchafu akilini alafu utegemee utatoa uzuri kwenye maisha yako. Unajidanganya. Garbage in, garbage out. Kama hujui, labda nielezee kwa urahisi vizuri utanielewa. Mawazo ni kama programu ya akili. Akili yako, the way Mungu alivyotengeneza akili ni kama mfumo, ni kama system. Kuna kitu kinaitwa input, kuna kitu kinaitwa process, alafu output. Bidhaa zote tunazoziona hizi tunazokula kwenye viwanda, kuna kitu kinaitwa production process. Ile production process ina kitu kinaitwa input. Unaweka raw material, alafu kuna process inafanyika ya ile raw material uliyoiweka kama input, alafu inakuwa processed, alafu unapata output. Kwa hiyo input ni mawazo unaoyaruhusu kuingia ndani yako. Process ni tafsiri utakazoanza kuzifanya kutokana na input uliyoiweka, alafu output ni maamuzi ya matokeo. Kwa hiyo ukiharibu input, umeharibu output. Sasa input kama nilivyosema ni kile unachokiingiza, na nitakuonyesha unaingiza kwa kutumia nini? Kwa kutumia kuona, kwa kutumia mazingira, kwa kutumia ninachosikiliza, kwa kutumia content unazoziangalia. Process, kinachotokea ndani baada ya kuingiza ulichokiingiza. Kwa hiyo kwenye process pale ndio kuna thinking, pale ndio kuna tafsiri ya mambo, pale ndio kuna emotion, ndio hisia. Zote zimetoka kwenye input ambacho unachokiona, unachokisikia, mazingira na content unazoangalia inatengeneza process, kile kinachotokea ndani baada ya input kutokea. Alafu output ndio maamuzi yako, ndio matendo yako, ndio matokeo, au tunaweza kaita ndio life results. Kwa mfano garbage in, sasa kutokana na input, process na output. Tuseme garbage in, input yako umeweka negative content, gossip, lust, fear ndio umeweka kama input. Process lazima yatakuja mawazo mabaya, zitakuja tuhuma, zitakuja hofu, ndio zitakuwa processed. Alafu output utaishia na stress, utaishia na mawazo mabaya, utaishia na mahusiano mabaya, utaishia na dhambi. Kwa hiyo input, process, output. Unachokiweka na unaendelea kukifikiri kinachakatwa, kinachakatwa, alafu unakuja kupata output, ndio tunda. Kwa mfano nikiweka ukweli, kwa mfano input kwangu ikawa ni neno la Mungu, input ikawa ni maarifa, input ikawa ni positive content ambazo naziangalia. Kwa mfano sasa hivi unavyolisikiliza hili somo, hizo ni input. Unaweka neno, unaweka maarifa, vitabu unavyosoma au positive contents ambazo unazifuatilia. Process pale yatakuja mawazo safi, itakuja amani, itakuja clarity ya maisha. So output ni maamuzi sahihi. Output itakuwa growth, output itakuwa ni mafanikio, output itakuwa ni ubunifu. Kwa hiyo msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, ukiharibu input umeharibu maisha yako kabla hata hayajatokea, sababu garbage in, garbage out. Kwa hiyo kama unaendelea kuangalia content chafu kila siku, mawazo yako yatakuwa machafu. Na nafanya hizi huduma, nakutana na watu wengi wanakuja kwangu. Nilikutana na dada mmoja kwenye mkoa mmoja, labda nisitaje, akanifuata akaniambia, mwalimu, ninasumbuliwa sana na tamaa. Siku hizi muda wangu wa kuomba umepungua, siwezi kuomba. Nadhani nasumbuliwa na mizimu ya kwetu. Nikamkalisha chini kwa sababu nimeshaelewa haya mambo. Nikamkalisha chini, nikamwambia, naomba ratiba yako ya kuangalia simu, naomba niangalie kwenye gallery yako kuna nini. Amejaza content chafu, anategemea atapata energy za kuomba, anategemea atapata nguvu za kuomba. No, haiwezekani. Ukiangalia content chafu kila siku, mawazo yako yatajaa uchafu. Ndio hivyo, garbage in. Input yako ni content chafu, Alafu unataka output kitu kisafi. Haiwezekani. Ukiwa na marafiki wanaoongea negativity, akili yako itajaa negativity. Ukijaza akili yako na tuhuma, utaanza kuona watu wote wabaya, kwa sababu ndicho unachokiwaza, ndicho kilichojaa ndani yako. Ndio maana Yesu anasema haya ndiyo yanayomtia mtu unajisi, mawazo mabaya. Achanana na watu. Sio kwa bahati mbaya unayapata hayo matokeo unayoyapata, ni matokeo ya unachokiingiza ndani yako, ni matokeo unachokiingiza ndani. Sasa utakutana na watu wengi wanataka maisha mazuri, unakutana na watu wengi wanataka amani kwenye ndoa zao, unakutana na watu wengi wanataka mafanikio kwenye uchumi wao, lakini hawabadilishi wanachokitazama, hawabadilishi wanachokisikiliza, hawabadilishi wanachokiwaza. Hapo ndipo mimi ninavyoona tatizo lipo kubwa, na ndio maana ya masomo ambayo nataka niyalete kwa wasikilizaji wangu. Unataka output mpya, lakini input yako ni ile ile, hutafika mahali. Unataka output mpya, unataka jambo zuri litokee kwako, angalia input unayoingiza. Usianze kuja kulaumu Mungu, usianze kuja kulaumu watu wanakuchukia. Input yako ni nini? Ni vitu gani ambavyo unaviingiza? Kwa hiyo mawazo mabaya yanaanza kwa kupitia nini? Labda niseme kwa haraka haraka, mawazo mabaya yanaanza kwa kupitia nini? Na nimeshaelezea kidogo. Jambo la kwanza, mawazo mabaya yanaanza kwa kupitia unachokitizama. Wote tunajua macho ni mlango wa akili. Huwezi ukakaa unaangalia picha chafu muda wote. Huwezi ukakaa unaangalia miziki wako, watu wako uchi. Huwezi ukaangalia, unakaa macho yale yanaingiza, yanaingiza, yanapeleka kwenye akili, alafu unaanza kuwaza. Mwishoni matokeo, utashangaa unakuja kubaka mtu. Hilo jambo la kubaka halijaanza from nowhere. Kuna input uliweka, ndio garbage in, garbage out. Kuna kitu uliweka ndio unapokea. Kwa hiyo tuna mawazo, tunafanyaje? Tunasema mawazo mabaya yanaingia kupitia nini? Cha kwanza yanaingia kupitia unachokitizama. Unatizama nini? Jambo la pili, kupitia unachokisikiliza. Mazungumzo unayosikiliza, miziki unayoisikiliza, content unazoziangalia. Na ukiangalia sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, vijana mpo wengi huko, nawapongeza, ni eneo zuri, lakini be careful, angalia unachokisikiliza, hakitakuacha salama, kwa sababu unaingiza ndio kinaenda kutengeneza mazungumzo yako. Angalia content unazoangalia. Kwa hiyo mawazo pia yanapita kwa kupitia mazingira, marafiki, social media, lifestyle za watu unazoziangalia. Kwa hiyo huwezi kuwa na mawazo safi kama unalisha akili yako na uchafu. Huwezi, impossible. Huwezi kuwa na maisha safi kama unalisha maisha yako na vitu vichafu, haitawezekana. Kwa hiyo tutumie mbinu gani? Jinsi gani tunaweza tukashinda mawazo mabaya? Jambo la kwanza, chunga unachotafakari. Unatafakari nini? Chunga unachotafakari, sababu hicho ndio kiwanda kinachotengeneza mawazo. Na nampenda sana Paulo. Paulo alipokuwa anawaandikia Wafilipi, aliwaambia vitu vya kutafakari. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 alisema mambo yoyote yaliyo ya kweli. Sikiliza mtazamaji wangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya star, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yatafakarini hayo. Wewe unatafakari mambo gani? Kama utatafakari mambo za nje ya haya ambayo Paulo anayasema, hiyo ni input. Output yako lazima kitakuwa kitu kibaya. Unaweza ukaishia ukasema umelogwa, unaweza ukaishia ukaanza kumlaumu babu yako, lakini angalia mambo ambayo unatafakari. Jambo la pili la kuwa nalo makini, kataa mawazo mabaya haraka sana. Usiruhusu wazo likue ndani yako. Si kama unakufahamu, kuna story moja Yesu alikutana na Petro. Petro akamwambia, utaenda msalabani na nini. Yesu hapo hapo akamwambia, rudi nyuma yangu shetani. Hakuwa anamwambia Petro ni shetani, alikuwa anakataa lile wazo immediate kabla alijakuwa. Wazo likiwa dogo ni rahisi kulikataa, likiwa kubwa litakutawala. Jambo la tatu, jaza akili yako na neno la Mungu. Mtazamaji wangu, hakuna vacuum. Toa mabaya, jaza mema. Toa mabaya, jaza mema. Hakuna vacuum. Toa mabaya, jaza mema. Tafakari neno la Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama tulivyoona, matokeo ya maisha yako naweza nikasema ni kivuli cha mawazo yako. Matokeo ya maisha ni kivuli cha mawazo yako. Mawazo mazuri huzaa maisha mazuri.
Mawazo mabaya yatazaa maisha mabaya. Ukibadilisha thinking, hey, umebadilisha trajectory nzima ya maisha yako. Simple like that. Ukibadilisha thinking yako, umebadilisha trajectory, maisha yako yote umebadilisha. So fix your thinking and you fix your life. Hakuna matokeo mapya bila mtizamo mpya. Naweza nikasema transformation haianzii nje, transformation inaanzia ndani. Kama unataka maisha mazuri, mtazamaji wangu, anza kubadilisha mawazo. Linda unachoingiza ndani. Jaza akili yako na mambo yaliyo mema. Badilisha unachokiingiza, utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Usilalamike maisha yako kama usihangaike, usilalamikie maisha yako kama hujabadilisha mawazo yako. Moyo wako hauwezi kutoa kilicho safi kama umejaza uchafu, haiwezekani. Narudia, moyo wako hauwezi kutoa kilicho safi kama umejaza uchafu. Ninaomba tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu. Ninakabidhi akili yake mikononi mwako. Kila wazo lisilokutukuza tunalikataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza leo akili za wasikilizaji wangu ni safi. Ninatangaza mioyo ya wasikilizaji wangu ni safi. Ninatangaza kwamba mawazo yao ni masafi. Mawazo yao yatatukuza Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mpenzi mtazamaji wangu, kama ujumbe huu umekugusa, niendelee kukuomba uendelee kusubscribe hapo kwenye maelezo ambayo tunapata. Share na mtu mmoja, rafiki yako, mtumie ujumbe au andike tena hapo chini, ninaanza kulinda mawazo yangu leo. Ninaanza kulinda mawazo yangu leo. Tukutane tena kwenye mfululizo part 2 ya mambo 13 yanayoharibu maisha ya mtu kutokea ndani. Mungu akubariki sana, akupende.